Hello everyone, welcome to This Generation Podcast. Na niombe kuambia kwamba tuko kwenye episode yetu ya pili and we are very excited to have this episode, and ni wakati ambao tulikuwa tunausubiri sana wote kwa pamoja, na niko na kiongozi in the house, and I will tell you this is one of the most girl that I admire, na naweza nikasema ni mtu ambaye ninamkubali na sitaki kuwaspoilia sana kuhusiana na yeye kwa sababu yuko ndani ya, tutakwenda kumsikiliza moja kwa moja kwa sababu tuko naye hapa, and let me welcome her. You're welcome. You are really welcome, girl.
Thank you.
Yes, na niweze tu kusema you're one of the most people that I admire and you know that and you really know that. Karibu sana kwenye This Generation Podcast, na naweza kusema kwa manufaa au kwa benefit ya watu ambao wanatusikiliza, we need to know who is Norah.
Asante. Okay.
Yeah.
Okay. Norah is a very charming lady, very focused and very determined. Mimi sijaolewa, ni mwanafunzi, nimesoma Mzumbe University. Kabla hapo nilianza TPSC, Public Service College, Public Social Service College, TPSC, then nikaunga Mzumbe, nimesoma Public Administration. Norah ni kiongozi, ni dada, ni rafiki and ninasimamia, ni founder wa I can call it a ministry, and in one side or another it's an organization also because iko katika two sides, inaitwa Kingdom Investors Tanzania. It's has a lot inside, but generally I can say we are serving the community in katika maeneo tofauti tofauti. Yes.
Yeah. Okay, that is very, very wonderful, and I can say a very packed introduction of yours. And katika hiyo introduction yako tunaona kuna mambo mengi ndani yake. Norah ni dada, Norah ni kiongozi, Norah ni mwanafunzi, vyote hiko viko ndani. Tungeweza kutamani kujua labda kwa namna moja au nyingine ni kitu gani kimekujenga mpaka leo hii tunapata introduction nzuri kutoka kwako kama hiyo, kwa sababu sio viongozi wetu wanaweza kuwa mafounder. They can manage all of that kwa wakati huu.
Ninaweza kwa haraka nikasema vitu viwili. Vijana wengi hatupendi kuongozwa. Hatupendi kuwa chini ya mtu na kujifunza. That habit to learn iko chini sana. Watu wachache sana ambao wanaweza kulearn. Na kuna msemo mmoja unasema vijana tuna spidi, tuna kasi, lakini wazee wanaijua njia. So one of the area ambayo imenifanya kufika hapa ni learning attitude ya kwanza, cha kwanza kujitambua wewe ni nani na unataka nini kwenye maisha yako, lakini cha pili kukubali kujifunza kutoka kwa watu ambao tayari wametangulia. Sisi tuna kasi ya kufanya vitu, tuna maono ya visionary, but waliotutangulia wanaijua njia. So those two things vimenisaidia kuwa hapa, kujitambua binafsi na kukubali kujifunza kwa wengine. Na kwenye kujifunza kwa wengine kuna maeneo ambayo unakaripiwa, maeneo ambayo unakuwa corrected. Muda mwingine mtu anakuambia kabisa, "What you are doing is nothing, go and do again."
Yeah, it's nothing.
So you need to embrace yourself, because you know where you are going, you want to reach. Kwa I can say those two things zimenisaidia kuwa hapa.
Wow. Nimependa unavyosema kwamba vijana tuna kasi lakini wazee ndo wanaijua njia. That actually makes sense. Ni kitu ambacho kina make sense sana. Utakuja kuona vijana tuna mambo mengi tunatamani kuachieve. Vijana sasa hivi tuko na kasi kubwa sana. Yeah, lakini ni wachache ambao tuko tayari kujifunza. I would say, and that is a good thing, I would say, na kimeweza kutupatia Norah ambaye tunamuona hapa leo.
Kabisa.
Wengine tumemwangalia kama pia role model. Ni kitu kizuri sana. And kwa nafasi kidogo tu nimekusikia ukizungumza kuhusiana na elimu yako, umetoka TPC, Mzumbe. Hiyo ilikuwa imekaaje kwa upande wa elimu yako, journey yako ya elimu? Ni kwamba ulichukua kitu kimoja TPC then ukaja Mzumbe, au elimu yako ilikuwaje? I would like to know that.
Kwa sababu tunaongea na viongozi, nadhani nitaenda kwa haraka kuanzia nilipoanzia. Mimi kwanza nimetokea kwenye familia ya kawaida, yani ya kawaida sana sana, zile familia ambazo chakula cha milo mitatu kama ikitokea. So kuna changamoto zilitokea kwenye familia yangu, nikajikuta nimeishia form 3. Familia ikaishia form 3 na mimi.
Oh.
Familia ikaishia form 3 na wewe.
Yes, 2011 Disemba kuna changamoto zilitokea, nikaambiwa kwamba it's going to be over.
Okay. Yeah.
So kama nataka niendelee na shule inabidi ni fight kwa namna nyingine. So 2012 ndio nilikuwa naingia form 4. Sitaki kuongelea sana, lakini kutokana na ile mazingira ni lazimu nijibidiishe katika namna mbalimbali za kutafuta hela ili nirudi shule.
But that's a good thing. That's a good thing, trust me.
So I did a lot of things to raise money.
Money.
Nakumbuka ilitokea mafuriko makubwa Dar 2011. Kwa hiyo 2011, yes. Kwa hiyo mimi niliona yale mafuriko kama fursa ya kunisaidia kwenda shule. Kwa hiyo nilikuwa ninafua nguo za watu, unajua mafuriko Kigogo, nimekulia Kigogo. So nilikuwa nafua nguo za watu zile ambazo zimeingia matope, watu wanaona nini, kwa hiyo unakusanya hela.
Oh.
Na kuna something kilitokea, nilienda kushiriki kitu fulani cha talent, nikapita, nikapata amount of money, ikanisaidia kumaliza form 4 yangu. So matokeo ya form 4 hayakuwa mazuri kama mtu anatambua 2012 our mother Ndalichako did something. Matokeo yalikuwa yana changamoto. So sikufaulu vizuri.
Yeah.
Sikufaulu vizuri, nilikosa credit moja. Kwa hiyo ikanilazimu sasa nikae nyumbani, and kutokana na familia I couldn't make it kwenda labda ku resitting. Yes.
Kulisit pale.
So nimekaa nyumbani 2012, 2013, 2014, working to raise money ambayo itanipeleka chuo.
Niko chuo. Okay.
And that moment my dream was to become mtu wa maabara. Sio hichi ambacho leo nimekisomea.
Yeah.
So 2013 nilienda kufanya kazi ambazo kwa kweli, let me speak kwa faida ya wengine, nilikuwa beki tatu.
Ya wengine. Hey, wait, wait.
So
Wait kwanza. So, unataka uniambie Norah ulifanya kazi yani kama mdada wa ndani?
yes.
Okay. Hapo ukiwa na elimu yako ya form 4 ukaenda kufanya kazi kama mdada wa ndani.
Yes.
Na yenyewe ilikuwa ni ndani ya Dar es Salaam au ni nje ya Dar es Salaam?
Ilikuwa ndani ya Dar es Salaam na nilikuwa very focused. Mimi shida yangu ilikuwa ni pesa.
Yeah.
Na 2013 kulipwa 120,000, it was a lot of money.
I can imagine for that time.
Umeona? Kwa hiyo nilikubali kwa sababu nilikuwa na target nikusanye hela nirudi shule. So nikafanya hiyo kazi, ikanikusanyia pesa, and that mama, I really thank her kwa sababu alinifanya niwe pia Norah huyu wa leo. Mimi nilikuwa na dreams za kusoma mambo ya medicine, mambo ya laboratory na nini. Yeye akaniambia no, mimi sikuoni kwenye hiyo picha, na kuona kwenye picha hii, ambayo ndio ikanifanya niende nikasome TPSC, chuo cha utumishi wa umma Magogoni.
Yeah. Kwa ulianza kwa certificate.
Certificate, yes, nimesoma certificate ya secretarial studies, nikaenda field Wizara ya Uchukuzi, nilifanya field.
And yeah.
Nikiwa pale, kama nilivyosema mwanzo, kujifunza kutoka kwa watu inakusaidia kupiga hatua.
Yeah, learning from others.
So those people wakani, katika kujifunza na nini, wakaniambia why don't you learn maswala fulani, na ikiwemo na hii ya public administration. Nilikuwa sijui ni kitu gani. So diploma nikashift, nikasoma public administration, nikamaliza pale, nikaunga, nikakaa kidogo nyumbani kidogo, nikaunga, ndo nikaja nikaunga Mzumbe.
Yeah. Yeah.
Yeah.
And just kukuuliza hapo hapo tu swali. Unaonekana kwamba licha ya troubles ambazo ulikuwa unapitia kwenye education background yako, ni kama ulikuwa na una hope au una niseme unatumaini kwamba elimu ndo kila kitu ambacho unakihitaji, kwa sababu nimekusikia ukisema kwamba uliendelea kutafuta hela na lengo lako kubwa ilikuwa ni kupata pesa kwa ajili ya kurudi darasani. Ni nini kilikuwa kinakusukuma kuona kwamba the only way that I have kutoboa kwenye haya maisha ni kurudi darasani?
Naweza nikasema sababu kama mbili au tatu. Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya familia. Kama nilivyosema, nimetokea kwenye familia ambayo ni ya kawaida sana, na unfortunately familia yetu, the entire family, hakuna ambaye amesoma.
Yeah. Oh.
Kwa hiyo I told my parent that I will come with degree, I will come with masters, I will come with PhD, I will come with a lot of certificate. So hicho kilikuwa kinani drive kufight ili kupata kile ambacho nimekidhamiria kwa ajili ya familia yangu.
Yeah.
That is number one. Number two, I have my things ambayo natamani kuyafanya huko mbele. Unajua watu wengi wanajua shule unasoma ili uajiriwe, lakini we need knowledge ya kutupush kwenye vitu vyetu ambavyo tunafanya.
Yeah, mara nyingi.
Kwa mfano sijaajiriwa, Lakini yani the knowledge ambayo nimeipata shule inanisaidia kwenye vitu ambavyo ninavifanya na jamii na vitu kama hivyo.
Wewe mwenyewe, yeah.
Kwa hiyo I can say those two things kwa ajili ya familia and my ambitions kwenye maisha, nisaidie kupata elimu inaondoa ujinga.
Kwenye vitu
Sio tu ili upate cheti, lakini unapata exposure, unapata networking.
cheti ya
Yani ni vitu vingi vinatokea tofauti na mtu ambaye yuko tu nyumbani.
Okay.
Yeah.
Yeah, ninaweza nikasema ni kweli elimu inasaidia vitu vingi sana. Ukikutana na kijana ambaye amesoma na kijana ambaye hajaingia darasani, unaweza hata ukatofautisha kwenye hivyo vitu, na niseme ni kitu kizuri kwamba uliendelea kupambania elimu yako to the fullest. And katika tu safari yako, kabla hatujafika hata kwenye safari yako ambayo uko nayo mpaka sasa hivi, kupitia tu hapo kwenye kupambania elimu yako mpaka kufikia unapata degree yako na vitu vyote ambavyo ulivipitia, kuna wakati ulifika ukasema, "You know what? We can do other ways. Like, tunaweza tukatafuta njia nyingine na tukafanya vizuri." Kuna wakati ulifika ukawaza kitu kama hicho, au kuna wakati ulifika kuna kitu kilitokea ukasema, "Nadhani nianze kufikiria hata kufanya vitu vingine, sio lazima niingie darasani"?
Vitu vingi, my education background imeenda with a lot of challenges. And while nikiwa ninasoma, kwanza nimesoma evening classes, kuanzia certificate kasoro degree ndo nimesoma daytime. Lakini from certificate to diploma nimesoma evening classes. So mchana hapo asubuhi nilikuwa nafanya biashara biashara vyangu vya kukuboost upate 100, 200 na uendelee. So kuna these scenarios naweza nikasema mbili ambazo ziliwahi kutokea nikasema, "You know what, Norah, I think shule haikutaki." Wakati natoka nadhani diploma 1, scenario ya kwanza, wakati natoka certificate kuingia diploma, mpaka siku ya deadline ile ya kulipa ada, mi nilikuwa sijalipa ada. Nakumbuka nilitembea kutoka Mnazi Mmoja mpaka feri kule, chuo chetu kiko kule kule karibia na ilipokuwa Ikulu zamani, yes.
Yeah, Magogoni.
Nilikaa sehemu nikasema, "You know what, tuishie hapa, yani imetosha.
I think this is not for me.
This is not for me." Lakini ashukuriwe Mungu ikawa extended nani ada, nikafanya nikamaliza, shule ikaisha.
Yeah.
And another scenario ambayo ilinifanya nikasema I think niache.
Kwani ni lazima? Yeah.
Wakati niko mwaka wa pili naingia wa tatu, wazazi wangu waliumwa wote wawili. Ko I spent a lot of time to take care of my parents.
Oh, sorry for that.
Nakumbuka UE ya mwaka wa pili niko nje, nakumbuka hadi mtihani, lile somo la public analysis. Dadangu alinitumia message asubuhi ndo najiandaa kuingia kwenye mtihani like, "Norah, hali ya mama ni mbaya, haongei, afanye nini?" Hakuna kitu nilijaza kwenye mtihani. Yani sijui niliandika nini, I don't remember nilichojaza.
Oh, pole. Pole, pole. Yeah.
So kwenye hiyo scenario nilikuwa nina wakati mgumu sana shuleni. Nilikuwa ninaenda shule mara chache sana kwa sababu ya kuuguza wazazi mpaka form, I mean, mpaka mwaka wa tatu at the same.
Yeah.
And last event ambayo ilinitingisha sana ni form 1. Form 1 nilikuwa baba aliplani kunihamisha shule, kunipeleka shule nyingine because shule nilichagulia wakata and nilikuwa sielewi yani.
Yeah.
Wakati tunafanya jitihada za kuhama shule, babangu akapata stroke.
Oh, pole.
Kwa hiyo nilizimia.
Oh, pole.
Yeah, so hizo ni viscenario vya kufanya yani mtu uwe distracted.
Yeah. Yeah.
Yeah, lakini ashukuriwe Mungu, here we are.
Yeah, here we are, and we are saying and we are narrating good stories. And that's a good thing about it. Na let's say passion yako kubwa kwenye masuala mazima ambayo unafanya kwa ajili ya kusaidia jamii, tukizungumzia sana sana part ambayo you are giving out from charities, tunaona ukiwa unafanya kwa namna moja au nyingine, ni vitu ambavyo vilikuwa driven kwa mazingira ambayo umekulia, labda tunaweza tukasema, au ni kitu ambacho kilitokea out of nowhere, ulifikiria tu inatakiwa uje na kitu fulani? What inspired that thing that you are doing? Because it's a good thing, I would tell you. Yeah.
Kabla sijajibu niseme kwamba pale mwanzoni nilijitambulisha in general. Sema tu I'm founder of Divine, I mean Kingdom Investors.
Yeah, Kingdom Investors.
So shortly niseme what is Kingdom Investors, then ni link na hilo swali lako.
Yeah.
Kingdom Investors, it's a ministry, it's an organization ambayo inagusa maisha ya jamii sana na iko kwenye both sides, kwenye mambo ya kiroho na mambo ya kijamii. Yeah, because I'm Christian, lakini bado tunafanya vitu vyote kwa pamoja, tunagusa engo zote za jamii.
Yeah, sure.
So kuna upande wa kiroho ambao naona tusiuzungumzie sana kwa sababu tunaongelea kwa jumla. Tunadili na mambo ya kiroho, prayers, prayer camps, intercession and everything concerning spiritual counseling and so forth. Lakini kwenye jamii kiujumla tunafanya counseling, tunafanya hizo charities and tuko kwenye mikakati ya kufanya inaitwaje, msaada wa kisheria kwa watu ambao wanauhitaji.
Wanahitaji.
So in general we are dealing with vulnerable community, ile all special group of people, to empower, to counsel them and to inspire them and all of them in order to do what? To make them to be capable kuzivusha jamii zao kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Kwenda kingine.
Unapompa mtu msaada, unampa hela kama muhitaji, haujamsaidia bado.
Haujamsaidia bado.
So kuna vya kumsaidia zaidi, kudeal na akili yake ili kufanya ajue kwamba nimepewa hela lakini I need to stand na kumove. So kwa kifupi tunafanya hivyo kwenye hivyo vitu vya Kingdom Investors. So one of the thing kilichomo ndani ya Kingdom Investors ni Divine Hope. Divine Hope is like an arm of the Kingdom Investor. And hii sasa ndo kuna charity ndani yake, kugusa wahitaji, wagonjwa katika maeneo mbalimbali. Inspiration ya kufanya hizi charities, kugusa maisha ya watu, kuwafanyia training, mambo ya entrepreneurship and counseling and giving them everything. Number one, it came from my personal experience. This is the first drive and force ambayo ilinifanya nifanye hichi kitu. Maisha yangu yamebebwa na watu ya kuanzia na kuwa mpaka hapa nilipo. Nimekuambia kwamba familia yangu, nimetoka kwenye familia ambayo ni ya kawaida sana. Kwa hiyo watu wamenibeba katika namna moja au nyingine. So niliweka ahadi nikifika miaka 20 I will start doing it. I will start giving out. Ilikuwa tu kama plani ya kufanya tu charity, kufurahi na watu, kula nao keki, alafu basi. So I start doing it from nikiwa na miaka 20 and now I'm 29.
Wow.
So it's almost 9 Yes.
9 years of doing that.
So hicho ndo ilikuwa inspiration yangu ya kwanza, kurudisha shukrani kwa jamii. So wakati naendelea kufanya na kufanya, macho yakawa yanafunguka kwamba it is more than giving mtu kumpelekea madaftari, kumpelekea peni. It is more than sijui kumnunulia sijui nini. We can invest more hata kwenye knowledge, kuwa empower waweze kujisimamia wenyewe katika maisha yao.
More on them.
So we provide a hope spiritually, we provide a hope materially, we provide a hope hata materially, lakini pia katika knowledge ya kusaidia.
Yeah. Na hizo counseling, that is a good thing that you're doing. Ninaweza nikasema na hapo hapo tu umezungumza kwamba ulianza katika mwanzo mdogo, ni kama ulikuwa unafanya kitu ambacho you wanna give out to the community, ambayo umesema watu ndo wamekukuza, watu ndo wamekusaidia kufika Norah ambaye tunamuona hapa. Labda kuna kijana mahali, kuna binti mahali, pengine anapitia changamoto nyingi na yupo labda hata na dream na ndoto na maono ya kufika mahali fulani, na unaweza ukamshauri nini kwenye ukishikilia ile point ya kwamba tunatakiwa tuanze na kile kidogo ambacho tuko nacho, starting from the small that we have? Yes.
Okay. The big thing ambayo nimeiona pia challenge kwangu ilinitesa mwanzoni, lakini baadaye nilielewa. Tunapenda sana kuonewa huruma.
Oh.
It doesn't matter unapitia nini, usipende kuonewa huruma. Kuna wakati nilikuwa nasaidiwa na watu, utakuta mtu ana maisha mazuri, ana fedha na kila kitu, anakupa msaada mdogo sana yaani tofauti na uwezo wake. Lakini mwanzoni nilikuwa nachukia, naumia, lakini nikajifunza kwamba Norah, you need to fight for yourself. So three things kwa my fellow youth, tena niwageukie niwatazame. For my fellow youth ambao wana ndoto, yawezekana nao unaona kama bado vitu havijakaa sawa. Number one, usijihurumie. Move on. Number two, discipline yourself. Discipline yourself. Number three, empower yourself. Learn. Hata katika mwanzo mdogo, invest into knowledge. Usijihurumie, take a step of faith, just do it.
Discipline yourself kwamba mimi I have this dream in my life, so your life will be shaped na kile ambacho unakitaka. Kwenye nidhamu ndo inatushindaga. Huwezi ukawa umebeba mimba ukataka uvae nguo za watu ambao hawana mimba, ukala vyakula vya watu ambao hawana mimba. So if you have a dream, you are supposed to live according to your dream, and that is discipline. Yeah, so those three things vimenisaidia kufika hapa na ninaamini vitakufikisha wewe. Don't feel yourself like you are too vulnerable. Usijihurumie like unajua mimi, yani kuna ile hali ya kuona kwamba unajua mimi, yani ndo mimi.
Mimi, yes.
No, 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 no. Stand firm like I'm a lion, I can do this. I will start where I am. Na hichi kimenisaidia kufika hapa for sure.
Trust me. Yeah, unachokizungumza ninaweza nikakirelate kwa sababu kwa namna moja au nyingine mara nyingi unakuta tunazungumza na vijana. Mara nyingi sana vijana unakuta wana reach out kwako wakiomba ushauri, wakiomba vitu vingi. Na naweza nikasema kati ya vitu ambavyo vijana vina, niseme bado vinawapa wakati mgumu ni vijana kujionea huruma. Yaani kuna mambo vijana wanapitia, wanafika hatua mtu anajiweka katika kundi ambalo la watu ambao nadhani natakiwa nipewe special care. Nadhani natakiwa niangalie kwa utofauti kwa sababu ninapitia hili. Nadhani natakiwa nifanye hivi, lakini katika mwisho wa yote we got ourselves in every situation. Mtu wa kwanza wa kufanya mabadiliko katika chochote uko nacho ni wewe mwenyewe.
Yes.
Na we can see Norah hapa ni mfano mzuri kabisa kutoka kwenye kule ambako tulipitia. Na katika mazingira hayo ya ugumu wa elimu, ugumu wa maisha nyumbani, having dreams that you have to fulfill. Ningependa kwa upekee kabisa kwa sababu ni mtoto wa kike, labda tungeweza kuanalyze au tukaja na kama changamoto kubwa mbili ambazo watoto wa kike they are more likely to go through it, ambao wanatoka kwenye background kama ya kwako, ambacho ni vitu ambavyo ni kama tunawapa angalizo watoto wa kike ambao wanatokea kwenye mazingira kama hayo. Changamoto kubwa mbili.
Okay. Nitatolea mfano zaidi maisha yangu kwa sababu ndio niko hapa.
Yeah.
Nimepitia changamoto nyingi kutokana na mazingira niliyokulia na maisha, lakini two things ambavyo nime experience na vilinitingisha kwa kweli. Jambo la kwanza kwa watoto wa kike wenye ndoto kama mimi na waliotokea maisha kama mimi, huwa wana lack, sijui niwekeje, lakini ni ile sense ya kuwa kupendwa na kuonyesha upendo katika familia.
Yeah.
Watu wanaotokea familia zenye mambo mengi, changamoto ni nyingi, kila mtu ana hasira, kila mtu ana moods.
I can relate that.
So unajikuta uko katika mazingira fulani, jipambanie utoke, usipoweza. So hii inapelekea watoto wengi wa kike kuanza kutafuta kupendwa, na ndio inajikuta mtu labda familia haikumuweka vizuri katika upendo, najikuta anaingia kwenye mahusiano, atafuti hela, atafuti nini, anatafuta tu ile you can do it, unaweza, umependeza, we ni mzuri, we ni mrembo.
Oh.
Familia ina mambo mengi Piroska, people got issues.
Yeah.
Ukiwa na mambo mengi, yani kuna namna uwezi ukawa proper, ukalea proper, ukaonyeshana upendo proper, watu wanaanza kutafuta hela, watoto wasome, kwa hiyo hamna ile pampa pampa nyingi, no.
Yeah. Hazipo.
So inapelekea watoto wengi wa kike kukua na kukosa ile sense ya upendo na kujikuta kuingia kwenye mahusiano yasiyo sahihi, mradi tu avumilie, aambiwe umependeza na kupenda. This is very true and I'm a victim of that. Watu hawasemi ukweli, lakini nimepitia abuse za kwenye mahusiano kadhaa huko nyuma kabla sijajitambua vema, kwa sababu ya kutafuta tu upendo.
Yeah.
Lakini nilipojitambua kwamba Norah, God loves you,
Upendo. Yeah.
it is well, move on. Ikanifanya sasa nikasonga mbele and nikakutana na watu wanaonipenda. Mwanzoni pale niliona like nobody, kwa angalau upate kabebi.
Nobody loves you. Yeah.
Lakini changamoto ya pili ni capacity ya financially. Kutokana na mazingira unaweza ukajikuta huna chochote, una vitu vyako unataka kufanya, unataka upendeze, unataka uwe na hivi, and mfuko hauruhusu. Inaingia mtu anafanya vitu illegal, au mtu anafanya ndio hivyo, atategemea labda mwanaume au akafanya vitu.
Yeah.
And I would like to encourage them. Mimi nimeuza karanga, nimeuza ubuyu, nimefanya kazi nyingi Piroska.
Wow.
Nimewabebea watu maji. I mean, kuna kipindi ilikuwa kuna changamoto ya maji mjini hapa, kwa hiyo nabeba ndoo kubwa chini, ndogo juu. Unajua ile kubebesha, sijui kama watu 2000 wanaelewa.
Kubwa na ndogo Yeah.
More than 5-6 kilometers.
So I utilize every opportunity iliyokuwa katika mbele yangu kugrab hizo fursa na kujipatia kipato.
That you had.
Kwa hiyo hizo changamoto mbili, kutafuta upendo na kutafuta hela, isikufanya ukaingia kwenye mazingira ambayo yakakufanya ukakosea, ukafanya vitu sivyo, vikaharibu maisha yako. Kwenye kutafuta upendo, umetokea kwenye familia, mambo ni mengi, you don't feel belonging. I'm here to tell you, God loves you.
For sure.
And it is okay. It is okay. Move on. Mungu atakupa watu sahihi. Using'ang'anie kukaa kwenye maisha ya mtu kama mtu hakupendi, hakuhitaji. Namba mbili, usijionee huruma, tumia fursa ulionayo kutafuta kipato chako hata kama kidogo. Mimi nimeuza ubuyu, nimeuza karanga, nimewafulia watu. Here I am, na bado tunaendelea mbele. So hiyo sio ya kukufanya kwamba kujinyong'onyeza.
So yeah.
Do the thing ambacho kiko mbele yako. Yes.
I can say they should use the opportunity ambazo zinakuja vizuri na kuacha kuangalia vitu ambavyo ni virahisi na vyepesi kwa wakati mmoja au mwingine kwenda.
Yes.
Na ni kitu kweli ambacho as a lady I would say ni vitu ambavyo vinatupa wakati mgumu, na ukirudi sana kwenye swala zima la kutafuta attention na care.
Ni kweli.
Yes, you want people look at you and tell you you can do this, you can do that, yeah. Lakini ni vitu ambavyo tunaweza tuka overcome kama tukipata viongozi wazuri mahiri kama wewe ambao wako hapa kutuambia kwamba you know what, you can do this because I've done this and I'm sure that you can.
Yeah.
Yeah. Okay, Norah, tumesikiliza story yako kwa urefu, maana nisiseme kwa ufupi, kwa urefu kidogo, na tumeenda kujua vitu vingi sana ambavyo umewahi kuvifanya. Na katika mafanikio mengi ambayo umewahi kuyafanya, kwa sababu najua kijana kama wewe una mafanikio mengi tayari mkononi mwako, ni unaweza kusema ni mradi gani au ni project gani uliwahi kuifanya kupitia organizations zako ambazo unafanya, na unaweza kusema ni project ambayo unajivunia ukisimama kama Norah, you're saying like, wow, for this one I think I deserve something.
Can I mention three?
Oh, it's okay, yeah, you can mention three.
Yeah. Ya kwanza tulifanya 2021, ilikuwa ni project ya Divine Hope ya kuempower widows.
Oh.
Yes. So we just chose one widow. We supported her kwenye biashara yake. Hatukumpa tu sijui nguo, sijui hela, sijui chakula. Alituambia anafanya nini and tukasupport ile kazi yake kwa upana na ukubwa. Hiyo ndo ilikuwa target ya kwanza. Alafu tukafanya na vitu vya nyumbani and tukalipa ada ya mtoto, lakini target kubwa, alikuwa watoto wawili, lakini muda ule alikuwa anasoma mmoja chuo.
Oh, alikuwa na watoto wangapi? Soma mmoja, ya.
Kwa hiyo tukafanikiwa kulipa ada ya yule mtoto, lakini kikubwa ambacho we are proud of kufacilitate ile biashara yake katika upana ule.
Hapana ule. Na alikuwa anafanya biashara gani?
Kwa hiyo yeye ni mwalimu ameanzisha, amejiajiri, ana nursery yake. Kwa hiyo kila nikimtazama hata leo, I say, wow, we did something great.
Well, that is something great actually.
And she didn't expect kama ni yeye na kama tutafanya hicho kitu kwake.
Yeah. Kama ameweza kufika mpaka hapo.
Yeah, that is number one.
Yeah.
Number two, project ambao we are very proud of, mentorship program. Kuna watu ambao walipitia kwenye mentorship program na Kingdom Investors. Leo nikiwatazama what they are doing, where they are, I say wow.
Wow.
Yeah, yani najisikia proud kwao kwenye vitu ambavyo wanavifanya.
Fanya.
Yeah, kwa kuna few people ambao nikiwatazama nasema it was not in vain. We are not very famous like Kingdom Investors is, it is not very famous, but the product ile inanifanya nikimtazama, yani kama ningekuwa ni wewe Piroska, ningekutazama nasema wow, tumefanya kitu chema.
The effort that you made. Yeah.
And lastly, tulikuwa tuna project ya shule 2019 ya wanafunzi wa sekondari. Ya kuna sasa hivi tumeistopisha kidogo kwa sababu ya vitu tunahitaji kusajili vitu na nini, maana bado hatujasajiliwa iwe proper. Kuna programu ambazo tulikuwa nazo za wanafunzi wa sekondari. Kuna baadhi yao ambao leo ninakutana nao nikiwatazama walipo, muda mwingine kwamba Danora, sasa hivi niko chuo, Danora nimeajiriwa hapa.
Yeah.
So you feel like, oh God, it is wow.
Wow.
So hiyo ni vitu vitatu ambavyo nasema it is not in vain.
Yeah.
We are not famous, but I can say for these things, the achievement, some We are great.
Yeah, we are.
So unaweza kuwa you are not famous but you are great. So hii inatupa kujivunia na kuvutia vile ambavyo tumefanya.
Yeah, ni kitu kizuri kwamba unaweza ukakaa chini na uka-analyze kabisa na ukapata matokeo ya kile ambacho umekuwa ukikifanya for almost 9 years, I can say, maybe 10.
Yeah, na inakupa nguvu ya kuendelea kufanya.
Fanya vitu vingine zaidi. Kwa hiyo tunaweza tukaona ukiangalia project hii ya Widow Women, ukija kwenye mentorship programs ambazo unazifanya, ukija kwenye hizo school programs ambazo unazifanya. And I can say they're not in vain. Yeah, kama ukikaa mahali unaona kabisa yale matokeo, ni kitu ambacho tunajivunia pia hata kugundua kwamba tuna kijana kama Norah.
Asante.
Yes. Na katika kuangalia tu kwa upana wake, ninaweza nikakusema kwamba Norah, wewe ni kijana ambaye kidogo una group la watu ambao unaongoza na una kundi la watu ambao unaongoza, na unaweza kuwa unaongoza kwenye different angles kwa sababu mna program nyingi ambazo mnazifanya humu ndani. And being a leader comes with responsibilities.
Yes.
First of all, and being a leader also comes with some challenge. Unapokuwa unaongoza watu, ni moment zipi katika uongozi wako you be like, you know what, hii moment kidogo nikikutanaga na changamoto kama hii kama kiongozi ninaanza kupata wakati mgumu, lakini ninajitahidi kadri niwezavyo ku overcome it.
Okay, kwanza niseme being a leader is all about guiding, inspiring and empowering. So all challenges ziko kwenye all three things that a leader should do.
Three.
Challenge ya kwanza ambayo nimekutana nayo sana ni utofauti wa personalities in a teamwork.
Yeah, sure.
My personality ni tofauti na ya kwako. Mimi am very straight, choleric, ina green pale juu kwamba it's full choleric. So unakutana na watu, they are very slow and haelewi kwa haraka. You know choleric people, eh?
Yeah, I do understand you.
I think you are.
Yeah, I am. So,
So in guiding people inakupa changamoto na muda mwingine you need to be flexible as a leader na kuvumilia watu.
yeah.
Sasa hapo ndo unakuja inspiring and empowering them, understanding. So changamoto nimekutana nazo nyingi, lakini niseme moja sasa kwa haraka. Changamoto moja ambayo ilinifanya nikasema jamani, hebu kwanza naweza nikakaa hapa, ni readiness ya watu kwenye kufanya kazi na mimi na kuelewa kile ambacho mimi ni kiko ndani ya moyo wangu.
Chuko nacho. Yes, I will tell you that.
Hii imekuwa ni changamoto kubwa na nadhani ni changamoto kubwa pia hata kwa viongozi leo.
Yeah, sure.
Na unaweza ukajikuta una drop people every day.
Every day. Yeah.
But the solution is, guys, we have to bear with others. We need to train and to trust them. Kwa sababu ukishaona mtu ana capacity ndogo, wewe as a leader utataka mimi nifanye kila kitu ili ni nani brand yangu.
I'm actually learning now.
Viongozi wengi hawataki ku
Yeah.
give opportunity for others. I may make mistake, you correct. Unaendelea, yani unavumilia. That is a true leadership. Lakini wengi akiona Priska nielewi, I will do on myself. Hiyo document ya mwezi kuandika, taandika.
Yeah.
Mmeshindwa kuandika hiyo proposal, taandika mwenyewe.
Nitaandika, yeah.
So hiyo imekuwa changamoto kubwa na bado ni changamoto, lakini changamoto inakuja ili itatuliwe. Kwa hiyo I say mtu kuelewa kile kilichomo ndani ya moyo wako na kufanya vile vile imekuwa ni changamoto kubwa sana.
Yeah. Hilo naweza nika second hapo kwa sababu unapokuwa na team, naweza nikasema kutokea kwenye experience, ukiwa umetoa maelekezo moja, mbili, tatu kifanyike na ukarudi ukakuta hakijafanyika na ni kitu ambacho unaweza kufanya, you be like, you know what, I will just do it on my own. Kwa hiyo unaweza, jamani, kitu fulani kimeshindwa kufanyika, leteni nitaandika kama ulivyokuwa unasema, lakini nadhani inatakiwa tujifunze kutoka kwenye hiko.
Yes.
Kwa hiyo it's bearing with them, inspiring them, and, yeah, empowering them.
And empower. And you trust again. I may fail, you trust again. I may fail, you trust again.
Yeah, that is leadership.
Don't give up.
Yeah, don't give. I understand. Kwa sababu kuna wakati unakuwa uko na vision, dream ambayo uko nayo, lakini unajaribu kuiconvey ile dream iende kwa watu au team members wako waweze kuelewa kile kitu ambacho uko nacho, na unakutana na communication barrier pale. Mtu anashindwa kuchukulia uzito ile project ambayo unataka kuifanya kama ilivyo. But we should learn from that.
And in addition niseme kwamba you won't be a good leader if you fail to create a product the same or with the capacity like you.
Oh, yes. Yeah.
Kwa hiyo hiyo process ya kumfanya mtu kuwa Piroska. Leo nikiondoka watokee kina Piroska wengine watakaoendeleza maono haya.
I hear you.
Lazima uvumilie.
Yeah, I hear you. Binafsi ninajifunza, sijaoloka huko kama ujifunze. Yani binafsi mpaka sasa hivi nimejifunza, kwa sababu naweza nikasema Norah kuna vitu anavi highlight ambavyo hata mimi vilikuwa bado vinanisumbua. Kwa kupitia kumsikiliza yeye kuna vitu najifunza kutoka kwake. I hope you learn something. I really do hope you learn something. Kwa hiyo kutokea hapo, Norah ni mtu ambaye kidogo ninaweza nikasema nimekujua kwa kiasi na ni mtu ambaye una ratiba ngumu sana. Kama kiongozi, unawezaje kupangilia ratiba zako? Hili ni swali ambalo najua watu wengi wanaweza kuwa wanakuuliza, but I just wanna know really exactly knowing how unapangilia ratiba zako kutoka kwenye kumanage vitu vyote viweze kukaa sawa, kupangilia kila kitu kikae sawa. I know you have different projects na mara nyingi pengine unaweza kukaa miezi 2 au 3 you having another project. How are you able to manage all of that? Timetables.
Hili swali bwana, hili wananiulizaga watu wengi sana na ninashindwa kuwajibu. Kama nilivyosema, mimi ni mwanafunzi na naamini naendelea kusoma na plan ya kuendelea kusoma, sijaishia hapo.
Na ni kitu kizuri.
And maisha yangu yamekuwa ya shule kwa sababu nimeanzia chini, kwa hiyo nimekuwa na shule ya muda mrefu kwa sababu nimeanzia certificate, diploma, degree. Kwa hiyo nimekuwa nasoma yani entirely. Yeah, so lakini pia kama nilivyosema, utumishi ambao naufanya, huduma ambayo nafanya au organization ambayo I lead inagusa jamii yote, lakini pia ni ina masuala ya kiroho. Mimi nimeokoka jamani. So ninatumika kanisani na ni kiongozi kanisani as well. So nimejikuta nina mambo mengi sana on my table. Nina mambo ya familia, ninawajibika kwenye familia yangu. Nina mambo ya shule, ninawajibika shule. Nina majukumu kanisani as a leader, ninasaidia kwenye mambo ya administration kanisani, lakini pia ni kiongozi wa vijana kanisani. I'm leading more than vijana 500. So you can imagine. At the same time, I have my own things that I'm doing in Kingdom Investors. Ina makolokolo kibao humo ndani. Umeona? So how I manage ni kwamba number one, ishi kwa ratiba. I know this is very hard.
Very hard. Yeah.
Na siwezi kusema I perfect it 100% honestly, kwa sababu mambo ni mengi, lakini I'm doing my best kwa sababu ukimess up, umemess up timetable nyingine.
Mambo ni mengi kweli.
Hatujajizoesha kuishi kwa ratiba kama vijana. Pangilia wiki yako, pangilia miezi yako 6, pangilia una vitu vyako ndani ya mwaka mzima, una vitu gani ndani ya miezi 6 vinakuja mpaka weekly. Kwa mfano juzi imetoka kuwa my birthday, so nina plan my entire 2025 kuanzia birthday yangu. Kwa hiyo ninatakiwa ni sit down and sketch my timetable ya vitu vyangu kwenye huduma, kwenye organization and so forth. Lakini cha pili, discipline yourself. I discipline myself. Kama ni kusoma shule, nasoma shule. Kuna mtu ananiambia, kwa nini wewe una mambo mengi na haufeli, yani haufeli shule, haumess up kwenye ministry, everything inaonekana perfect. What is the secret? Discipline. Muda wangu wa kusoma ni wa kusoma. Muda wangu wa kulala ninalala, and you know that.
Yeah, I do know that.
Muda wangu wa kupumzika napumzika. Kwa hiyo we have to discipline, na hiyo inanisaidia. And number 3, do everything with excellent on time.
Excellence.
Nikisema this is the time to study, I do it heartily kwa kile kiwango ambacho kama ninaenda kutumika. Manake hapo naenda kutumikia jamii. You balance. Kama nasoma, soma with all of the things. Kama unaandika project, write it with everything that you have and on time. Avoid kuahirisha vitu.
Vijana kuahirisha vitu.
Cha tatu, iko ni cha tatu, cha pili?
Iko ni cha pili.
Cha tatu.
Cha tatu, yeah.
Cha kunisaidia, nitasema like 5 kama nitafika 5. Cha tatu ambacho kinanisaidia kuwa nini kwenye vitu vyangu, delegate.
As a leader, you need to delegate. You need to trust people. This is so hard, Piroska.
Yeah.
Viongozi wengi, it is so hard to trust people.
I can tell. I can tell. It is very hard.
Unaweza ukasema Norah aje hapa, mtu fulani aje kumwakilisha Norah. Akae hapa, mimi Norah nikae huko niwe namwangalia, nitakuwa nasema kwani hajasema hivi?
Yeah.
Niingie mimi niongee. Lakini as a leader we must learn to trust and to give opportunity for others to exercise things. So I delegate a lot.
Delegate.
I delegate.
I'm learning a lot, guys. Yeah.
While you delegate, lazima ufuatilie hivyo. So I delegate. And fourth, namna ambavyo ninafanya mambo yangu, ninajifunza, ninajiongeza. Ninajiongeza vitu ambavyo vitanisaidia kufacilitate vitu vyangu. Mfano sasa hivi teknolojia imekua sana.
Yeah, technology.
Kitu ambacho unahitaji kuandaa labda sijui ripoti ya kutumia masaa 6 7, unaweza wakati unatumia kwa sasa huwezi ukajua kama inafanyikaje mpaka ujifunze.
Utumii tena. Yeah.
Kwa hiyo I invest into learning new things ili vinisaidie katika maisha yangu na vitu kama hivyo. 5, love yourself.
Wow.
Love your vision. Utakipenda kitu ambacho utakifanya kwa ubora kitu ambacho unakipenda.
Unakipenda, yeah. Ni kweli.
So 5 hizo hapo.
Za haraka haraka, yeah. Na naweza nikasema all of them, they are very strong.
Yeah.
Na nadhani ni vitu ambavyo hakika kweli ni vitu ambavyo bado vijana wengi hatujavimaster vizuri. Na nadhani tukivimaster kama hivyo unavyozungumzia tutafika mbali. Matumizi ya teknolojia ni kitu ambacho ni kizuri sana. Yaani kuitumia teknolojia kwenye namna ambayo inakusaidia.
Yeah.
Yeah, tunajua vijana kutumia teknolojia lakini kwenye namna ambazo sio za kutusaidia, yes.
Nakusaidia.
Kwa hiyo ni vitu vizuri kama kiongozi kudelegate majukumu. Ya viongozi wengi wanajikuta wako kwenye wakati mgumu wa vitu vinakuwa vingi kwenye plate zao, ambayo inafikia kwa wakati mwingine hata unavuruga mambo kwa sababu vitu vyote unataka ufanye wewe. Lakini umezungumzia swala la kuwaamini wale ambao uko nao na yes, that is one of the nicest thing that I've learned today. Na kwa just briefly, tuko na viongozi wanaofanya vitu vingi ambavyo vinafanana na wewe pengine au viko kwenye sekta kama ya kwako.
Okay.
Unaweza ukasema wao kama vijana, kwa sababu sekta kama hiyo inakuwa na watu wengi ndani ya wazee wanafanya hiko kitu, watoto watafanya hiko kitu, vijana watafanya hiko kitu. Lakini kama vijana, unadhani nafasi yao ina uwanda gani katika sekta ambayo unaifanya? Umekuwa hapo, unaelewa changamoto na ups and low downs. How do you really think vijana wanahitajika sana kwenye hilo sehemu na mchango wao ni upi kama wakiamua kuamka?
Okay. Pale awali nilisema kwamba youth, young people have speed and elders, they know the path.
Sure.
We got speed. We can do things, a lot of things kwa nguvu kubwa kuliko wazee wetu. Even our mind is very sharp.
Very sharp.
So tunahitaji watu wenye umri wetu kufanya vitu. Kwa nini watafanya? Tutafanya vitu vingi na tukiwa wengi manake community itafikiwa kwa upana, kwa sababu tuko wengi na wote tuna focus nzuri ya kureach hizo target kwa ajili ya kuiboresha community. And secondly, jamani, tutumie muda wetu vizuri ambao tunaupata.
Yeah.
Tukiwa wazee hatutaweza. Tukiwa wazee hatutaweza. Na niseme tu kwamba tunafanya hivi vitu lakini tunahitaji kujiongeza sana. Sisi tuko kwenye uwanda wa kuweza kujiongeza, kuacquire zaidi knowledge kuliko wazee. Kwa hiyo the more tunavyokaa kwenye hii sekta niseme, na tunajiongezea knowledge, inaleta advantage hata kwenye serikali. Kwa mfano hizi NGOs zilizosajiliwa zinafanya kazi ni sehemu ambayo ina participate hata kwenye mambo ya policy making.
Yeah.
Wanakuwa involved.
Yeah.
Kwa imagine tukiwa watu ambao we are doing things, mfano mimi nafanya kwenye, seme mtu ana base labda kwenye environmental, anafanya hivi vitu with excellence, with integrity, akajulikana, akatambulika, tunaingiza vitu vyetu hata kwenye government.
Yeah. Yeah. Yeah, sure.
Umeona? Mnasimama kama consultants kwenye participate hata kwenye sera ya mazingira. Unajikuta umeitwa Norah kwenye mazungumzo ya sera za mazingira.
Yeah.
So we need youth kwa sababu taifa linatutegemea, serikali inatutegemea na jamii inatutegemea.
Yeah. Jamii inatutegemea, yeah.
Na tunapofanya hayo yote tusisahau to do it with integrity.
Integrity.
Kuna kasumba ya watu wanaofanya vitu kama vyangu kujinufaisha wao kuliko husika.
Kuliko jamii.
Nadhani hapo nimeelewa.
Yeah, nadhani wamekuelewa.
Yeah.
Yeah, na niweza nikasema ni jambo zuri, yeah, kwamba vijana kwenye vile ambavyo tunavifanya tuvifanye na integrity ndani yake, to make sure tunajua tunachokifanya, tunakifanya kwa ubora unaotakiwa, and that's a good thing. And just coming back, labda ni kitu gani mtu akikijua kuhusiana na Norah atakuwa very surprised? Kumbe Norah ni mtu wa namna hii. Let's say, what do you think mtu akikijua kutoka kwako atakuwa very surprised to know?
Sijui niseme nini. Kimoja nimeshakisema cha kuwa mdada wa kazi. Yaani ukinitazama mimi utajua kama ni Mwaiko.
I mean, yeah, I can say.
Yeah, that is number one. Lakini cha pili, watu wanajuaga Norah is very strict. Yani ni mdada fulani.
Yeah, I can say.
Lakini mi am very fun jamani. One of my friend aliniwish birthday akasema akanidefine like Norah, she's a lady, beauty is brain, sijui prayerful and fun. Nikacheka kwa sababu kuna watu wanaonaga huyu dada she's very strict all the time. Guys, I'm very fun. Nachekesha, nacheka. Ila hilo la kuwa mdada wa kazi watu hawezi kuamini. Yani it's like, hey?
Watu hawezi kuamini, yeah, I can say. Yeah, anyway, just to wrap up, tunapokuwa tunamalizia, kwa kumalizia tu kwa haraka, ni nini tafsiri ya mafanikio kwako Norah?
Okay.
Nini tafsiri ya mafanikio? Na je, unahisi umeanza ile safari ambayo unasema nimeanza kuyafikia mafanikio kwa definition yangu, au bado niko njiani kuelekea kule, ama nimeshafika kwenye mafanikio?
Mafanikio in leadership aspect is to see the clarity of that picture that you had before you start doing what umewaza kukifanya.
You do.
To see it with clarity in reality. So that is the meaning of achievement kwangu. Ukiona kwenye clarity na realistic iwepo pale.
Yeah.
Yeah. That thing that unasema sio tu ni kwa mfano you are doing this, Kuna kitu unatamani, sio tu watu kuonekana kwenye kamera. Natamani kuona vijana wamekuwa hivi hivi.
Vijana wamefika sehemu fulani, yeah.
So kwa upande wangu naweza nikasema kwa uchache nimeanza kuyaona. Uchache sana, bado sijafika huko kwenye huko ninakotaka kupaona. Lakini kwa uchache nimeona. But in general, mafanikio kwangu mimi ni kufikia kwenye yale maono, kwenye ile vision, kwamba in 10 years nilitaka nione vijana wakiwa 1, 2, not about this project tunafanya.
Ambayo ulikuwa unaiona. Yes.
In 10 years nikiangalia hivi niseme na mimi nimechangia kuwafanya vijana labda wa Tanzania wawe hivi.
Yeah.
That to me is the reality of achievement and not doing too much project. That is not achievement kwangu, but outcome.
Kwako, yeah.
Kwa mfano nimesema huyu mama ninavyomuona ana progress vema, tulifanya kitu kidogo lakini ana progress vema.
Yeah. Kidogo.
Kesho nikimuona ameinuka amefanya kitu kikubwa zaidi, that is achievement.
Achievements. Yeah.
Na watu wengi wanachanganya achievement na mafanikio haya ya yani nimefanya vitu vingi, nimefanya project nyingi, nimeenda kuona wafungwa, nimefanya hiki.
Material thing.
That is not achievement, darling. Mpaka uone kuna mfungwa alitoka pale akasema I get something from that project and today I'm here.
Yes.
Yeah.
Okay. Wow. So mafanikio yatakuja kutuonyesha kwenye zile testimony ambazo zitatoka kwenye vile vitu ambavyo tumevifanya.
Yes.
And as the young people we are dedicated to go there. Norah anatuambia hivyo, na atafika wakati ambao akiangalia zile testimony ambazo zinatoka kutokana na project ambazo amezifanya, people will be indeed happy and marvelous. And niweze kusema tu it was a nice talk speaking to you. Niweze kusema binafsi nimejifunza vitu vingi na nimekuwa nikirudia throughout the talk kwamba kuna vitu ninajifunza. It was a such, I can say a wisdom moment ambayo tumekwenda kuipata hapa, kwa sababu ninaamini pia vijana kadhaa wakienda kusikiliza watapata kupata kitu, watakwenda kupata kitu ambacho kitawasaidia kwa namna moja au nyingine. Kuna mahali vijana tuna stuck, kuna mahali vijana tunahitaji kupata watu ambao wanatuambia vitu, namna gani walitoka kwenye yale magumu ambayo wamepitia, namna gani wanaendelea kusonga kwenye ile milima na vitu mbalimbali ambavyo wanavipitia. And just to give you opportunity to speak to those leaders right now ambao wapo wanamtazama Norah, Wengine ni watu ambao umewa influence, wengine ni watu ambao pengine kuanzia sasa utakuwa na influence, wengine ni watu ambao wanatamani kujifunza vitu vipya. Kama viongozi vijana, just something out of just to kuwashauri. Yeah.
In nutshell, number one, because tuna deal na watu, darling, deal with your personality. Invest in equipping your personality, equipping your skills. And namba mbili, create a habit of learning. And hapo kwenye learning, make sure you have people ambao you are submitted to in specific area ambayo upo unafanya. People who has a voice over you. People can mentor you, can coach you. Watu ambao watakuona unatoka, watakwambia, "Norah, this is not right."
Yeah, this is not right.
Those people are very important in our life. Punguza kasi, tunaenda slowly. You have too many things. If you forget to have people who can have a voice over whatever you are doing, because nimesema vijana wana kasi, wazee wanajua njia. To avoid kukosea, lazima tujifunze kuwa na coach, tujifunze kuwa na mentors. And jambo lingine, tumuhusishe Mungu katika vitu tunafanya. Unajua kuwa kiongozi sio kitu chepesi, kuna muda unachoka na kuna wakati katika imani yako, pray to God, Mungu akupe kuwaona watu katika macho yake. Muda mwingine mtu anakuchosha na personality zake na tabia zake, namna anafanya vitu, but kuna ubora ambao Mungu anautarajia kutoka kupitia kwenye mikono yako as a leader kumfikisha huyo mtu sehemu nyingine.
Sehemu fulani, yeah.
So it is very important to invest in God so that we can see people through the eyes of God na kuwafanya kuwa bora zaidi ya pale wapo. Lastly, naweza kusema mind the people you associate with. That is very important. You want to fly high, go with people who can fly high. Don't hang out with chicken. Sisemi kwamba tusiwe tuna marafiki ambao wako chini. No, make sure you strive, you make effort to journey with people that carry the same capacity that you have and to journey with people that have more capacity than you have.
Yeah, sure.
That will help you to reach beyond. Now, once you get people ambao wamekuzidi capacity, honor them, respect them, submit, be there, be available.
Submit.
I remember one of my mentor, I don't want to mention him, aliwahi kunipa assignment ambayo it was very terrible for me, but kupitia ile kitu ilinifundisha na leo niko hapa. Mtu unaweza ukamwona mtu yuko amekuwa mkubwa, amefanya vitu vikubwa, lakini be ready to learn. Sometimes unaambiwa, "Don't do this." You have to don't do that.
Yeah, sure.
Narudia tena, this will be my thing muda wote. Vijana tuna kasi, wazee wanaijua njia.
Wanaijua njia.
Cha kuongezea, cha kufungia vyote, jamani, let us live reality. Kuwa wewe kwenye maisha yako as a leader. Najua influence inaweza ikakufanya utake kuishi maisha fulani ambayo sio uhalisia. Be you, live your life. At the time inaenda, utajikuta una reach kwenye hizo aspect unazozitaka. Kwa wakati huu tuwe authentic na maisha yetu. Thank you.
Wow. That was a very nice, very nice speech. Naweza nikasema ni speech kwa ufupi kutoka kwa dada Norah, na ametuelezea vitu vingi. Kama ni kijana ambaye unajua wapi unataka kwenda na unapatazamia na una dream na unahitaji kufika, I would tell you, you should take into considerations maneno ambayo yamezungumzwa mahali hapa, na ni vitu ambavyo vinaweza kukusaidia kukuvusha kutoka kwenye wakati ambao uko nao na unataka kwenda mahali fulani. Tuendelea kujifunza kutoka kwa vijana wenzetu ambao wamefika mahali. Tuendelea kujifunza kutoka kwa vijana wenzetu ambao walipitia masaibu ambao tunataka kuyapitia na wanatupa ramani, wanatupa njia ya kupita, tunapitaje kufika pale tunapopahitaji. Na tulikuwa na wakati mzuri sana leo na dada yetu kipenzi Norah, and it has been a very wonderful moment as you can see. Naamini umejifunza vitu vingi na mimi pia nimejifunza vitu vingi.
We are looking forward to another episode ya This Generation Podcast, na tutaendelea kuleta vitu vizuri kwa ajili yako. Tutaendelea kuleta viongozi ambao watatupa njia ya kule tunatakiwa kwenda, na kama vijana tumedhamiria kufikia malengo yetu kwa usahihi na kwa ubora, kwa viwango vizuri kabisa. Asanteni wote, karibuni tena kwenye next episode of This Generation Podcast.